Bwana, nikuambie kitu kimoja, hii sehemu ya 5. Bwana, kipande hiki ni kitamu vibaya mno, na story ndo kama vile ndo imeanza sasa. Nisiwe mzungumzaji sana, karibu usikilize hii sehemu ya 5, alafu mwenyewe utaniambia. Mimi naitwa Ankojay, hii ni Power sehemu ya 5. Nikukumbushe katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo huyu Ethan alikuwa anazungumza na yule pacha wake ambaye ni jini. Mazungumzo yao yalionyesha kuna utata ndani yake. Sasa nini hasa kilichoweza kuendelea? Basi karibu sana tupate kujua kile kilichoweza kuendelea. Lakini nakwambia tu hii sehemu ya 5 kali sana. Yaani ndo kama vile mzigo sasa ndo umeanza. Yaani ndo kama simulizi ndo imeanza mtu wangu. Hatari. Karibu. Dada Mary, unaweza kunisaidia chakula? Ndio, ngoja nikakuchukulia. Dada Mary alinyanyuka hapa kitandani na kutoka humo chumbani. Mlangoni alipishana na Ethan pasipo ya kumuona. Ethan ambaye ni jini. Ethan huyu jini akatembea kwa kujiamini hadi karibu kabisa mwa kitanda changu. Alimtazama Kamila kwa muda na kisha alimshika mkono wake pasipo Kamila mwenyewe kuweza kujijua kama kashikwa mkono. Hazikupita hata sekunde, Kamila alilaza kifua chake kifuani mwangu huku akilala usingizi wa 444. Ilibidi muulize huyu jini Ethan kwamba umemfanya nini mpenzi wangu? Mbona kalala tu ghafla? Tunachotakiwa kuzungumza sisi wawili yeye hakimuhusu. Na ndio maana nimempatia usingizi. Hakimuhusu? Kivipi?
Umesahau masharti yetu. Endapo utamweleza mtu yeyote kuhusiana na mimi, basi nitakwenda kumuua huyo mtu pasipo huruma ya aina yoyote.
Hapo jini huyu Ethan alizungumza huku mboni za macho yake zikibadilika badilika rangi, mara nyeusi, mara rangi ya bluu, yani alikuwa anazidi kunitisha. Zilipozidi kubadilika kuwa rangi nyekundu, huku machozi ya rangi nyekundu yakimwagika usoni mwake. Ayayayaya, jambo ambalo lilinifanya nijawe na uoga mkubwa sana na wasiwasi pia.
Najua uliniita sana, ila kila jambo lililotokea ni kwa sababu ya huyu mwanamke wako. Kwa ajili yake yeye, ni lazima sadaka ya damu za mwanadamu zitolewe ili furaha yako izidi kudumu zaidi na zaidi.
Ha? Hapo jini huyu Ethan alizungumza kwa sauti nzito sana iliyojaa utetemeshi mithili ya radi, mpaka nilijikuta mimi mwenyewe kwanza nikiogopa sana, kwa sababu kila analolizungumza lilikuwa linasababisha vitu vilivyomo ndani ya hiki chumba kupeperushwa na kuanguka chini. Ha! Unamaanisha nini? Nilizungumza huku nikiwa nina wasiwasi mwingi sana. Ethan alisogelea TV kubwa iliyopo humu chumbani. Alinyoshea mkono kushoto na ile TV ilibadilika matangazo ya kituo cha eSport niliyokuwa nikiyatazama, na TV hii ghafla ilianza kuonesha kundi kubwa la wasichana waliokuwa wamevalia sare za shule zinazofanana kabisa na sare za shuleni kwa Kamila.
Unawaona hawa ni wasichana wenzake ambao kwa sasa wapo nchini Somalia.
Hapo jini huyu Ethan alizungumza kwa kawaida kabisa na kusababisha hali ya upepo humo ndani kuweza kutulia kabisa na hata mingurumo ya radi sikuweza tena kuisikia.
Tazama,
Ethan aliniambia hivyo. Nikazidi kutazama safari hiyo ya wanafunzi wenzake Kamila. Ghafla basi walilokuwa limepanda liliweza kuzingirwa na gari 4 aina ya pickup zilizokuwa zimejaa watu wenye silaha, huku wakiwa wamevalia vitambaa kichwani mwao, huku wakiwa na mavazi ambayo sio rasmi. Watu hawa walimpiga dereva wa basi hilo, walimpiga risasi nyingi sana na kisha waliingia ndani ya hilo basi huku wakiwa na mitoto yao mikubwa mno ya bunduki. Jini huyu Ethan akaniambia,
laiti kama mpenzi wako angekusikiliza, haya yasingeweza kuwakuta wenzake.
Ila Ethan, si uliniambia kwamba asiende na hakwenda kweli?
Moyo wake ulishadhamiria, na safari alihairisha mara tu ya kusikia kwamba wewe umetekwa, la sivyo angekwenda.
Hapo jini huyu Ethan alizungumza kwa msisitizo mkubwa mno. Sasa Ethan, naomba basi uwasaidie wasipate matatizo.
Kwa kosa hilo la mpenzi wako ni lazima wenzake walipe kwa damu zao, na hilo tukio linatokea sasa hivi nchini Somalia.
Na wote wanafunzi 19 na walimu wao 4 lazima watauawa kikatili sana.
Kwanza hapo nilishuhudia mwalimu mmoja wa kiume akipigwa risasi ya kichwa akaanguka chini. Ethan, nakuomba fanya jambo rafiki yangu, wasaidie.
Sina uwezo kufanya jambo hilo. Nimekusaidia ili uweze kuwa na furaha yako, kwa maana ya kwamba huyu mwanamke ndiyo furaha yako. Laiti angekufa huyu, usingekuwa na furaha maisha yako yote.
Sasa je na wale wanaohitaji boksi jeusi ni akina nani? Hapo nilipomuuliza swali hili Ethan, mlango ukafunguliwa. Aliingia dadangu Mary akiwa ameshika kifuko cha rangi ya kaki. Bwana, ghafla tu ndani ya sekunde 5 msikilizaji, wakati dada Mary anaingia, huwezi amini kila kitu kikarudi katika hali yake, na wala dada Mary hakuweza kuelewa ni kitu gani hicho kilichoweza kutokea humu ndani. Jini huyu Ethan akanitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akapotea. Wifi amelala. Yeah. Nahisi alichoka sana na safari. Dada Mary akakaa kwenye kiti kilichopo karibu kabisa na kitanda hiki. Nimekuchukulia kuku wa kuchoma pamoja na ndizi za kuchoma kama unavyopenda. Nashukuru sana. Wifi, amka ule. Taratibu kweli Kamila aliamka huku akipiga miayo mengi sana itokanayo na uchovu mwingi mno. Nimechoka jamani. Pole sana mke wangu. Nilizungumza huku nikimtazama Kamila usoni mwake. Nikatupia pale macho yangu kwenye TV, nikaona pale maandalizi ya mechi ya timu yangu ambayo inakwenda kuanza muda si mrefu. Unajua, nilitamani kumweleza Kamila juu ya matatizo ambayo yanawakuta rafiki zake kwa muda huu, ila nilishindwa kabisa kwa sababu ataniuliza nimejuaje hilo tukio. Samahani, kuna wanausalama kutoka serikalini wanahitaji kuzungumza na Ethan, tunaweza kuruhusu? Dokta, kama ni masuala mahojiano waambie kwamba umwache mume wangu ale kwanza. Sawa. Daktari huyo alifunga mlango na kisha akatuacha. Tuliendelea kula taratibu huku nikimtazama Kamila usoni mwake. Mpira ukaanza huku uwanja ukiwa umemiminika mashabiki wengi sana, ambao wengi wao walikuwa wameshika mabango yanayonitakia afya njema, nipone haraka ili niweze kurudi uwanjani. Unajua kwamba watu wanakupenda sana mume wangu, Kamila alizungumza huku akinishikisha kipande cha ndizi. Kweli eh? Ya, ni kweli kakangu. Baadaye inabidi ufanye mpango washukuru hao watu. Sasa dada, nitawashukuru vipi? Hata kwa kuandikia tu kwenye ukurasa wako wa Twitter. Sawa, na vipi kuhusu hali ya mama? Mama yupo na nesi wake nyumbani. Bado hali yake ndo ile ile. Habari ya mimi kutekwa naifahamu. Sikuthubutu kumweleza kwa maana kwamba na uzee ule na hali alionayo tungempoteza hata kabla siku zake. Sawa dadangu, mimi nikushukuru kwa hilo, wala hata usijali. Msikilizaji, wakati tunaendelea na mazungumzo, naendelea kuangalia TV, nikamuona rafiki yangu Pilo anafunga goli la kwanza na kutufanya wote humu ndani hiki chumba kushangilia kwa furaha mno. Wachezaji wote wakajipanga mstari mmoja na kisha wakafunua pale t-shirt zao, na kila t-shirt moja ilikuwa na herufi moja zilizokuwa zimeandikwa Ethan Klopp. Aisee, nilijikuta najawa na furaha kubwa mno wakati naendelea kuitazama hii mechi. Mpaka wanakwenda kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza goli moja. Walinzi wawili wa Kamila waliingia katika hiki chumba, wakasema, Kamila, unatakiwa kuondoka. Kuna nini? Kamila aliuliza huku akiwa amejawa na mshangao mkubwa mno. Akamwambia, madam, utakwenda kufahamu ukifika nyumbani, mzee anakuhitaji. Lakini mimi mpenzi wangu anaumwa jamani. Tunalifahamu hilo madam, ila ni amri kutoka kwa baba yako na hatuna la kufanya.
Hapo Kamila sura yake ni dhahiri shairi ilionyesha kabisa imejawa na masikitiko makubwa mno. Kamila kwanza alinitazama huku machozi akimlengalenga usoni mwake. Taratibu akanipiga pale busu mdomoni na kisha akakumbatiana na dada Mary kidogo na kisha akasema, kesho panapo majaliwa ya Mungu nitakuja sawa? Nikamwambia sawa mpenzi wangu. Kamila akatoka ndani huku walinzi wake hao wawili ambao ninawafahamu na wamekuwa wakimlinda tangu alipokuwa shule ya msingi. Kakangu Ethan, inabidi na wewe utafute walinzi. Dada, nitafute walinzi wa nini sasa? Kwa ajili ya usalama wako. Hebu tazama jinsi ulivyotekwa. Hadi sasa hivi sijajua huko walikufanya kitu gani mpaka wamekuachia na kukutupa mbele ya hoteli. Usijali dadangu. Na pia usiwe na wasiwasi, kila jambo litakwenda vizuri. Lakini Ethan, unanipa wasiwasi mwenzi, unajua. Nalitambua hilo. Ila we kuanzia leo inabidi uwe na walinzi wa karibu sana ambao watakulinda kila sehemu unayokwenda sister. Hapo nilizungumza kwa msisitizo huku nikimtazama dada Mary usoni mwake. Dada, watu walioniteka wanahitaji boksi jeusi. Wanasema ni boksi ambalo ni mali yao na baba eti alilichukua kwao. Boksi jeusi ndo lipi? Hata mimi sifahamu. Yaani sijui hata lipo vipi hilo box. Nashindwa hata kufahamu naanzia wapi kuweza kuwatafutia. Na isitoshe wanasema kwamba nisipowapelekea tu basi wanaanza kukuangamiza wewe. Ha, Mungu wangu. Ndiyo sister. Na ndio maana nahitaji ulinzi uongezwe nyumbani. Masuala ya kwenda kwa shemeji sasa hivi hebu yakatishe kwanza. Mimi nitawatafutia hilo box na kisha nitawapelekea. Ethan, naogopa mwenzio. Hapo taratibu nilimshika dada Mary mkono wake wa kulia huku nikimtazama usoni mwake. Dada, nipo kwa ajili yako. Siwezi kukuacha wewe pamoja na mama eti mkapatwa na matatizo. Siwezi kuruhusu hilo dadangu. Nadhani umenielewa. Nilizungumza kwa kumwambia dada Mary. Dada Mary alibaki tu kutingisha kichwa chake akimaanisha kwamba amenielewa. Nikamwambia okay, vizuri. Naomba mpigie mwanasheria wa familia. Namhitaji hapo hospitalini. Sawa. Dada Mary kweli alimpigia simu mwanasheria huyu aliyeahidi ya kwamba atafika hospitalini hapa mara baada ya nusu saa. Tukaendelea kuangalia huu mpira. Kusema ule kweli, timu yangu ilikuwa inacheza kwa umoja na mshikamano mpaka wanamaliza kipindi cha pili waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Kazi nzuri wameifanya wenzako. Yaani kweli. Hapo mlango ukagongwa, nikamruhusu aliyekuwa anagonga mlango aweze kuingia ndani. Mwanasheria wa familia aliingia ndani, tukamsalimia kutokana na kwamba ni mzee sana, akakaa kwenye kiti cha pembeni. Aliniomba nimsimulie ni kitu gani kilichopelekea hadi mimi kutekwa. Nilimweleza kila kitu, kuanzia tulivyokuwa ndani ya basi na wachezaji wenzangu hadi pale nilipojikuta nipo nchini Russia. Sasa mwanasheria, hawa walioniteka wanahitaji boksi jeusi. Hivi unalifahamu kweli? Mwanasheria huyu alikaa kimya huku akinitazama. Macho yake yalikuwa yanaashiria kabisa ya kwamba anafahamu kile nilichokuwa nimemuuliza. Nikamwambia, tafadhali mwanasheria, naomba uniambie ukweli, unafahamu kuhusu hilo boksi jeusi? Ndio nalifahamu. Kwanza hapo nilishusha pumzi taratibu. Ila sasa siwezi kukwambia hilo boksi jeusi lipo wapi, kwa maana kwamba ni hatari sana. Hilo boksi jeusi Ethan, ni hatari kuliko hata hatari yenyewe. Mzee wangu, kwa nini ushindwe kuniambia? Maisha ya dada yangu pamoja na mama yangu yapo kwenye hatari kubwa mno. Walioniteka wanataka hilo box. Sema tu ni wapi lilipo ili tujue tunajitoa vipi kwenye huu mpango. Ni jambo la hatari sana kufanya hivyo Ethan.
Ukiwakabidhi hilo boksi jeusi, hakika dunia nzima itakwenda kuangamia kwa ajili yako. Hapo mimi na dada Mary kwanza tukatazamana huku tukiwa tuna wasiwasi mwingi mno. Ilibidi tumuulize kivipi? Jamani, samahani kwa kuwaingilia. Naitwa Agent Thomas. Nina maswali kadhaa, nahitaji kukuhoji Bwana Ethan. Hapo alizungumza mwanaume mmoja wa Kijerumani huku akituonesha kitambulisho chake kinachomtambulisha kwamba yeye ni kama mpelelezi mkuu kutoka katika kitengo cha BND. Nikamwambia bila samahani. Nilizungumza huku nikikaa vizuri kitandani. Akaniambia, wengine sijui mnaweza kutupisha kwa muda kidogo nikazungumza na Bwana Ethan hapa. Mimi ni mwanasheria wake. Kwa hiyo kama ni masuala ya kiusalama unaweza ukazungumza nikiwemo na mimi ndani humo humo. Mwanasheria wa familia alizungumza huku akimtazama Bwana Thomas. Bwana Thomas akamtazama Mary kwa muda. Dada Mary hakuhitaji hata kusemeshwa neno. Alinyanyuka na kutoka chumbani humo na kutuacha sisi. Bwana Ethan, unaweza kutuambia ilikuwaje mkatekwa? Nilipoulizwa hili swali na Bwana Thomas, nilianza kuwahadithia jinsi nilivyozuiwa na watekaji hao. Mwanasheria kwa ishara ya kidole akanikataza kuzungumzia kuhusiana na boksi jeusi. Sawa, je, ni kitu gani walichokihitaji kwako hao watekaji mpaka wakaamua wewe kukuteka? Kiukweli hawakunieleza kitu chochote. Ethan, unasema kweli? Ndio Bwana Thomas. Wale watekaji waliponiteka hawakuniambia kitu cha aina yoyote ile. Sasa je, unaweza kuwakumbuka kwa sura zao watu hao walikuteka? Ya, kuna mtu mmoja ambaye ni mzee mzee naweza nikamkumbuka. Unaweza kuingia. Bwana Thomas alizungumza kwa kutumia kinasa sauti kilichopo mkononi mwake. Aliingia mwanadada aliyekuwa amevalia miwani mikubwa kidogo, huku mkononi mwake akiwa ameshika laptop. Unaweza kumuonesha picha za wale washutumiwa? Sawa mkuu. Bidada huyo alifungua laptop yake na kisha alianza kunionyesha picha za wahalifu mbalimbali. Hadi nafika mwisho, unajua hapakuwa na picha ya hata mhalifu mmoja ambaye mimi ninamfahamu kati ya wale walioniteka. Sasa Bwana Ethan, unaweza kumuelezea huyo mzee aliyekuteka jinsi alivyo? Ndio naweza. Ehe, muelezee. Hapo nikaanza kumuelezea mzee huyo jinsi anavyoonekana, huku dada huyu akiwa yuko makini sana katika kumchora kila nilichokuwa namuelezea. Hadi namaliza kumuelezea mzee huyo, huyu dada naye akawa amemaliza na kunigeuzia picha aliyokuwa ameichora. Huyo mzee aliyekuteka yuko hivi, anafanania. Jamani, nilijikuta nikishangaa sana, kwani huyu dada alikuwa na kipaji cha hali ya juu, kwani huyu mzee amemtoa vile vile alivyokuwa. Yaani nilivyokuwa namuelezea ndo kamtoa hivyo hivyo. Nikasema ndio. Sasa basi hebu itume hiyo picha makao makuu na msako uanze kufanywa nchi nzima. Sawa mkuu. Sasa Ethan, tunashukuru sana kwa muda wako. Tutakapokuwa tunahitaji lolote basi tutakutafuta na kuzungumza na wewe. Na okay, sawa sawa. Thomas pamoja na dada huyu wakaondoka, na ndipo dada Mary akaingia humu ndani. Nikamweleza dada Mary kile kitu ambacho tumehojiwa pale. Hii issue ni kubwa sana. Ngoja niwaambie kitu vijana wangu. Ndani ya serikali hii na dunia, hii issue ni kubwa sana. Hilo box jeusi linalotafutwa, mtu pekee ambaye alikuwa anafahamu ni baba yenu. Sasa mzee wangu, mbona unyoshi maelezo? Wewe umesema kwamba unafahamu lilipo hilo box jeusi. Mimi ninachokifahamu ni njia tu ya kuweza kulipata box hilo sehemu lilipofichwa. Ni njia gani hiyo mzee wangu? Nilipomuuliza swali hilo, mwanasheria huyo alikaa kimya kwa muda huku akiwa anatazama chini. Nikaambia na kuuliza ni njia gani? Njia ya kulipata hilo box jeusi ni wewe Ethan. Maneno ya mwanasheria huyu unajua alituacha mimi na dada Mary midomo wazi, kwani sifahamu nini anachokizungumzia, kwamba mimi ndo njia ya kulipata hilo box jeusi. Sasa mimi na njia gani ikiwa sifahamu hata muonekano wa hilo box jeusi lipo vipi? Ilibidi nimuulize, yani mimi ndo njia? Ndio, wewe ni njia. Nikamwambia kivipi mzee wangu? Vua hilo shati lako.
Mwanasheria aliniambia kwa utaratibu kabisa. Nilitazamana na dada Mary kwa sekunde kadhaa, kwa ishara ya macho akaniruhusu kuvua shati langu. Mwanasheria akasimama na kunitazama mgongoni mwangu. Sehemu hii hapa ulifanyiwa upasuaji mdogo sana na ukawekewa ramani ndani ya mwili wako. Ramani inayokuwezesha kufahamu ni wapi lilipo boksi jeusi. Na mimi ndo mtu pekee niliweza kufahamu kuhusiana na hilo jambo toka ulipokuwa na umri wa miaka 8. Sehemu ambayo mwanasheria huyu anaizungumzia mgongoni mwangu, kwa mimi sio rahisi kuiona na sikuwahi hata siku moja kufahamu kama niliwahi kufanyiwa upasuaji mgongoni mwangu. Sasa mzee wangu, hiyo karatasi haitakuwa imeharibika kweli inayoonyesha ramani huko lilipo box jeusi? Hapana, iliwekwa ndani ya kimfuko cha nailoni ambayo sio rahisi kuweza kuoza. Basi mnabidi mnitoe kwa kikaratasi. Kwa sasa haiwezekani, Ethan. Kwa nini haiwezekani? Why yani? Kwa nini ishindikane? Boksi hilo jeusi ni hatari. Endapo litakuwa mikononi mwa mtu yoyote yule, ni hatari kubwa mno. Kwani hilo boksi lina nini jamani? Lina siri nyingi za serikali. Lina mbinu za utengenezaji wa nyuklia. Babu yenu alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kubuni vitu, hususan kwenye masuala ya silaha. Alitumiwa na Adolf Hitler katika kutengeneza silaha za vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Babu yenu aliweza kuunda mfumo wa bomu la kwanza la nyuklia na hakuhitaji kulitumia kwa sababu alihofia lingeua mamilioni ya watu duniani na ingesababisha hata maabara kadhaa kupotea kwenye ramani ya dunia, kutokana na kwamba ni bomu ambalo lilikuwa lina uwezo mkubwa wa kusambaratisha sehemu inayoshambuliwa kugeuka chini juu juu chini. Ndiyo, babu yenu aliuawa akiwa katika harakati za kuificha fomula hiyo. Aliyekuwa babu mzaa baba yenu, ambaye baba yake ndiye aliyehusika katika utengenezaji wa fomula hiyo, alirithishwa. Huyo aliitwa Krupp JR. Yeye alitengeneza hilo bomu kisiri sana. Jaribio lake alilifanya kwenye moja kisiwa kimoja Uingereza na kusababisha kisiwa hicho kufutika kwenye ramani ya dunia. Hapo ndipo alipoanza kuwindwa sana na mataifa makubwa makubwa ambayo kwa kipindi hicho yalishajipatia nguvu kama Marekani na Russia. Babu yenu huyo huyo alitengeneza hilo boksi jeusi, akaweka siri kubwa sana ambayo mimi sifahamu, na hata formula hiyo kutengeneza hilo bomu imo ndani yake. Alirisishwa baba yenu, naye karatasi hiyo aliiweka ndani ya mwili wake katika eneo la paja upande wa kulia. Ah, nimekumbuka kitu. Mary alizungumza huku akitutazama. Mimi nikamuuliza, nini umekumbuka? Kipindi nilipokuwa mdogo nilikuwa namuuliza baba alama aliyokuwa nayo kwenye paja. Alikuwa akiniambia kwamba alipata ajali pikipiki na aliweza kuchanika katika eneo hilo. Ya, haikuwa ajali ya pikipiki bali ni karatasi ambayo inatoa maelekezo lilipo hilo boksi jeusi. Na endapo litavumbuliwa duniani, yani litatambulika lilipo, basi magaidi wengi watakuinda. Na sio wao tu, bali hata nchi kubwa duniani zitakuinda kuhakikisha kwamba wanalipata hilo box. Na endapo watalipata hilo box jeusi, basi vita ya tatu ya dunia inakwenda kutokea, kwa maana mwenye nguvu atajaribu kuweza kumdhibiti asiyekuwa na nguvu. Taratibu kwanza nilishusha pumzi nyingi mno, kwani kwenye maisha yangu sikuweza kufahamu kama nimebeba siri kubwa sana ambayo nikiamua kuitoa hadharani basi ni damu nyingi sana na watu wasiokuwa na hatia zitajaa mikononi mwangu. Unatakiwa kuwa makini sana Ethan, na ikiwezekana unda timu ya walinzi wako watakaokuwa wakikulinda popote utakapokwenda.
Kama umekuteka na kukuacha huru, basi kinachofuata watakuua. Hapo kwanza ukimya ulitawala na hata hofu pia ilitawala kati yetu. Amani ya kuishi katika nchi hii taratibu ilianza kunipotea na sehemu pekee ya mimi kukimbilia ni Tanzania. Taarifa ya dharura iliyoanza kuonyeshwa kwenye hiki kituo cha TV tulichokuwa tunakitazama ilimfanya mwanasheria huyu kusimama huku akiwa amejawa na mshangao mkubwa mno. Taarifa hii ilikuwa inahusiana na kutekwa kwa basi la wanafunzi na inasadikika mtoto mgombea urais nchini hapo Ujerumani ambaye ni Camilla hakuwemo ndani ya hilo basi. Picha ya video iliyokuwa inatumwa kwenye mtandao ilikuwa inaonyesha mwalimu mmoja na wanafunzi hao wakichinjwa kama kuku, huku watu wanaofanya tukio hilo wakiwa wamezificha nyuso zao. Sikushangaa sana kwa sababu tayari yule jini Ethan ambaye ni pacha wangu alishanieleza juu ya hili swala. Nilijikuta machozi tu yakinitiririka usoni mwangu, kwani tukio la kinyama sana ambalo kwa binadamu wa kawaida aisee ni ngumu sana kuweza hata kumaliza kulitazama lile tukio lote. Oh, Mungu wangu. Mwanangu yuko pale. Mwanangu ametekwa. Mwanasheria alilia kwa uchungu sana na kutufanya tushangae sote. Nilichomoa sindano ya drip la maji nikashuka pale kitandani. Nikatembea kwa haraka haraka mpaka karibu na hii TV. Oh, mwanangu anakwenda kumuua jamani. Oh, anakwenda kumuua. Mwanasheria aliendelea kulia huku akiweka mikono yake juu ya kichwa. Nikasema, naomba simu yako dada Mary. Nilimwambia dada Mary na kweli alinikabidhi simu yake. Nikaingiza namba za mama Camilla, nikaiweka sikioni na simu yake ilianza kuita. Habari yako Mary? Mimi sio Mary mama. Ni mimi nazungumza. Oh, Ethan, pole sana kwa matatizo ambayo yamekukumba kijana wangu. Nashukuru mama. Umetazama television yoyote? Hapana, kuna nini kwani? Upo karibu na TV? Ndiyo, nipo ndani ya gari. Labda niwashe TV humu ndani ya gari. Hebu washe mamangu. Sawa. Oh, Mungu wangu. Nilisikia sauti ya mama Camilla akizungumza huku akionekana kushtuka mno. Na kupigia Ethan. Simu ikakatwa. Nilimgeukia dada Mary na kumtazama usoni mwake. Tunatakiwa kuweza kuondoka hapo hospitalini sasa hivi. Tunakwenda wapi kaka? Hapo hapo mwanasheria alikurupuka na kutoka humu ndani, huku akawa anatukimbia sasa. Dada Mary kwa haraka naye akatoka na kuanza kumkimbiza. Ethan, nahitaji kuzungumza na wewe. Uko wapi? Nilizungumza kwa hasira sana, kwa userious mno, na hakupita muda mrefu jini huyu Ethan akasimama kwenye moja ya kona ndani ya hiki chumba huku akiwa amevalia suti nyeusi. Nakuomba ufanye jambo dhidi ya wale watoto wa kike. Tafadhali nakuomba sana Ethan kwenye hili. Nakuomba.
Huwa nikizungumza neno langu alianguke chini. Nimefanya yote kwa ajili yako wewe na mpenzi wako. Kusudio kubwa lilikuwa ni mpenzi wako kukamatwa. Sasa chagua moja kati ya mpenzi wako Camilla kufa au wale wenzake ndio wafe, na kila kitu kinawezekana kwangu. Hakuna jinsi Ethan, ni lazima Camilla apone kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
Hivi huwezi hata kumponyesha hata mtoto mmoja tu?
Hicho kitu hakipo Ethan. Kila jambo linatokea hapa duniani lazima liwe lina sababu. Hakikisha kwamba unakuwa mvumilivu na mstahimilivu katika hili. Usizungumze chochote juu ya hili. Cha kufanya ni wewe tu kuwa kimya na kutoa pole kwa wafiwa.
Jini huyu Ethan alizungumza kwa sauti pole sana huku akinitazama usoni mwangu. Nikamwambia, je, unafahamu kuhusiana na box jeusi?
Ndiyo.
Maelezo niliyopewa ni sahihi?
Ndiyo, ni sahihi. Hiyo ni sababu ya mimi kuwa rafiki yako. Lazima boksi hilo lilindwe kwa manufaa ya baadaye.
Unaweza kunipeleka nikaliona hilo box?
Muda wake bado hujafika.
Lini sasa muda wake utafika?
Ukifika huo muda wake nitakufahamisha.
Sawa.
Nahitaji kuondoka na kaa hapo hospitalini mpaka utakapoweza kuruhusiwa. Hakuna kutoka nje hii hospitali kabla hujaweza kuruhusiwa na daktari.
Sawa. Kweli jini huyu Ethan aliondoka na dada Mary aliingia huku jasho linamwagika sana usoni mwake.
Nikamwambia vipi sister, umepata? Hapana ise, nimemkosa. Ameingia ndani ya gari lake na kuondoka kwa kasi mno. Okay, sawa. Jamani, sijui ni kwa nini wametekwa. Hilo swala tuliachie serikali. Hivi kuna mtu unayemfahamu au kampuni unayoifahamu itaweza kukusaidia kupata walinzi wa kutosha? Zipo kampuni mimi ninazozifahamu, ila kampuni nzuri ya walinzi binafsi mimi naona ni bora tu twende Japan. Japan unataka kuniambia wako vizuri sana? Uzuri wa Japan, kwanza mlinzi ana uwezo wake binafsi wa kupigana yeye kama yeye. Halafu pili, ana uwezo wa kutumia kila aina ya silaha. Hivyo utakuwa uko salama zaidi tukichukua hao wa Japan, na hata wanaweza pia kutufundisha kujilinda, mdogo wangu. Naomba basi utafute kampuni nzuri leo hii hii tuweze kuwasiliana nao dadangu. Sawa, usijali kuhusu hilo. Kweli dada Mary akanichoma sindano ya drip la maji na kisha tukaanza pale kuperuzi peruzi kwenye mtandao kuhakikisha kwamba anapata kampuni nzuri ya ulinzi kwa watu binafsi. Nimepata hapa kampuni inaitwa Ging Jong King. Mbona jina gumu? Wewe acha tu mdogo wangu. Nimepata namba yao, ngoja kwa nizungumze nao. Dada Mary kweli alipiga namba hiyo. Yes, habari. Unazungumza na Mary Klopp. Napiga simu kutoka nchini Ujerumani. Dada Mary alianza kueleza shida yake na mimi nikamweleza kwamba tunahitaji walinzi wanne kwanza wa kuanza kufanya nao kazi. Wanatumia video za walinzi hao ili tuweze kuona. Dada Mary alizungumza mara baada ya kukata hiyo simu. Kweli video iliingia kwenye email yake na tukaanza kuitazama. Mafunzo ya walinzi mbalimbali wanayofanya huku wakiwamo na walinzi wa kike. Aisee, mafunzo yao hakika ni mazuri na yanatia hamasa hata kuwaajiri aisee. Sikilize dada Mary, tuchukue wa kike wawili na wanaume wawili. Sawa, hakuna tatizo. Ya, kwa sababu wa kike watakulinda wewe, alafu wa kiume watanilinda mimi. Ngoja basi niwatumie picha za wale ninaowahitaji. Hapo tukakubaliana na dada Mary katika kuwachagua walinzi tunaowahitaji na kisha akawatumia picha zao. Unajua wamesema kila mlinzi atalipwa dola milioni 1 kwa mwaka. Mwaka mzima. Ndio. Nilikaa kimya kidogo kwa maana ya kwamba kiwango hicho cha pesa ni kikubwa kidogo. I say. Kwani tuna kiasi gani bwana? Sikiliza. Mimi nawakubalia na kama inawezekana tunaanza kufanya malipo ya awali dola milioni 2 na baada ya miezi 6 tunalipa dola milioni 2 iliyosalia. Okay, yote ni sawa. Okay, poa, ngoja basi nikalishughulikia hili swala. Kweli dada Mary akaondoka na usiku huu nilibaki hospitalini hapa peke yangu huku nikiwa natafakari mambo mengi sana kwenye maisha yangu, hususan hilo boksi jeusi ambalo wanadai lina siri nyingi sana. Majira ya saa 4 za usiku mlango ulifunguliwa na akaingia nesi mmoja vimrefu kiasi na alikuwa mwenye asili ya Kiafrika. Mambo Ethan? Nesi huyu alinisalimia kwa sauti iliyojaa furaha sana huku akiweka chombo maalum cha kubebea chakula mezani. Nikamwambia poa tu. Inabidi ule chakula cha usiku Ethan. Nesi huyu alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu sana mno. Nilimtazama kifuani mwake, kifungo kimoja cha gauni alilokuwa amelivaa kilikuwa kiko wazi, jambo ambalo lilinifanya nione kifua chake hapa mbele. Nilijikuta mwili wangu ukianza kujawa na msisimko ulionifanya mpaka jogo wangu huko chini kuanza kusimama taratibu. Unajua, katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kumsaliti Kamila, ila kwa mtego anaonifanyia huyu nesi, hakika kila mwanaume lazima ajihisi msisimko kimapenzi. Nesi huyu hakuishia hapa, aliangusha kichupa kidogo cha dawa na akainama taratibu. Alizidi kunipagawisha pale nilipoona sehemu ya miguu yake imenona vibaya mno. Ethan, unataka nikulishe au utakula mwenyewe? Nesi huyu alizungumza kwa sauti iliyojaa mahaba mengi mno mpaka nikajikuta nashindwa kuzungumza. Nilihisi koo langu linakosa mate kabisa. Nesi huyu taratibu alikaa kitandani hapa huku akiwa ameshika hotpot hili lenye chakula. Akanilegezea macho yake utadhani amekula kungu. Akazilambalamba lips zake. Akazidi kufanya mbwembwe zaidi. Baada ya kuushika mkono wangu wa kushoto akauweka juu bwana ya paja lake, jambo ambalo lilinifanya mimi nipagawe vibaya mno. Akaniambia usiogope, we nishike tunavyotaka.
Nyie. Taratibu nikapandisha kigauni chake juu kidogo, huku bwana mtalimbo wangu ulikuwa umesimama kisawasawa. Ghafla si nikashtuka sana mara baada ya kumwona nesi huyu akiwa na tatuu kwenye hili paja lake. Tatuu ambayo inafanana sana tatuu ya yule mzee aliyekuwa ameniteka. Mzee aliyekuwa ameniamrisha nihakikishe kwamba namletea boksi jeusi. Sasa mtu wangu, kabla sijafanya chochote kwa huyu nesi feki, taa za chumbani humu zikazima, giza totoro likatawala. Nikawahi kushika mikono ya huyu nesi ili kuweza kuhakikisha kwamba hanidhuru kwa jambo lolote lile. Tuliendelea kupurukushana pale mimi na huyu nesi kukulukakara, kuonesha dhahiri shairi kwamba huyu nesi alikuwa na lengo la kutaka kunidhuru humu ndani. Ghafla taa za humu ndani zikawaka, tukasikia mikono juu. Ilikuwa ni sauti kali ya askari waliokuwa wameingia humu ndani. Walizungumza huku wakitutazama. Nikawatazama askari hawa wenye bastola mikononi mwao. Nesi huyu akaniacha taratibu huku akiwa na tabasamu. Nesi huyu kwa haraka akaokota sindano iliyopo chini na kisha akajichoma kifuani mwake. Nyie, hazikuisha hata sekunde 60. Alianguka chini huku mapovu meupe yakimwagika usoni mwake huyu nesi. Ethan, upo salama? Askari mmoja aliniuliza huku akiwa anamsogelea nesi huyu kwa utaratibu. Mimi nikasema ndio, niko salama. Hapo msikilizaji, jasho lilikuwa linanimwagika usoni mwangu huku nikimtazama nesi huyu aliyekuwa anahitaji kuniua. Wakaingia madaktari wawili. Kwa haraka walianza kumpatia pale matibabu nesi huyu feki kabla hata hajafariki dunia. Wakaingia pale wanausalama wengine humu chumbani wakiwa na bastola mikononi mwao. Wanausalama hawa walionyesha vitambulisho vyao na wakanieleza ya kwamba wapo hapa kwa ajili ya kunilinda. Nikatolewa ndani ya hiki chumba nikahamishiwa katika chumba kingine. Nikasema nahitaji kuzungumza na dadangu Mary. Wakaniambia sawa. Mwanausalama mmoja akanipatia simu yake, nikaingiza namba ya dadangu Mary kwenye simu hiyo niliyopewa na kisha nikapiga namba ya dada Mary. Simu ya dada Mary ilianza kuita taratibu na baada ya sekunde kadhaa kweli iliweza kupokelewa. Hala? Ya, ni mimi sister, uko wapi? Ndo nafika nyumbani. Hakikisha kwamba hautoki nje na waeleze walinzi kwamba wazidi kuimarisha ulinzi, sawa? Ethan, kuna nini kilichotokea? Kuna nesi alitumwa kuja kuniua humu ndani. Hivyo fanya kama ninavyokuambia dadangu, sawa? Okay, sawa. Mary aliitika kwa uoga sana, akionyesha dhahiri shairi kujawa na wasiwasi mwingi mno, kwani kwa maisha yetu hivi sasa aisee hayapo kwenye hali ya usalama. Ethan, kiukweli mimi naogopa. Usiogope dadangu, fanya kama nilivyokuambia. Sawa. Nikakata simu na kisha nikampigia Mama Kamila. Simu ya Mama Kamila iliita mpaka ikakatika. Nikarudia kumpigia tena, majibu yakawa ni hayo hayo. Hii namba ikipiga naomba unifahamishe. Nilimweleza hivyo mwanausalama huyu huku nikimuonyesha namba ya Mama Kamila, akaniambia sawa. Jamani, mpaka kuna pambazuka sikuweza kufahamu ni kitu gani kinachoendelea kwa nesi aliyekuwa anahitaji kuweza kuniua. Akaingia mkuu wa kitengo cha usalama ambaye jana alikuja kunioji. Tukasalimiana pale na kisha kakaa pembeni ya kitanda changu. Akaniambia pole sana kwa lile tukio lililotokea jana usiku. Nikamwambia nashukuru sana afande. Hivi huna wazo lolote kuhusiana na hawa watu wanahitaji kitu gani kutoka kwako? Hapana aisee, sifahamu kwa kweli. Hapo niliamua kumdanganya huyu mkuu. Huyu ni mkuu wa upelelezi, kwa maana hivi sasa sifahamu ni nani ambaye ni muwazi au mkweli kwangu. Kamanda huyu akaniambia una uhakika? Nikasema ndio afande. Laiti kama ungekuwa wanahitaji kitu fulani kwangu basi wangenieleza mapema sana. Ila hadi hivi sasa sijaambiwa chochote zaidi tu ya kuhitaji kuuawa na yule nesi. Ila vipi? Yule nesi yuko hai kweli? Ndio, yuko hai, ila hali yake sio nzuri sana. Lakini naweza nikamuona? Hapana, kwa sasa hutakiwi kuweza kumuona kutokana na usalama wako ni mdogo sana. Hivyo unatakiwa kuto kuonekana onekana ovyo. Do, ilinibidi tu nikae kimya huku nikimtazama huyu mpelelezi. Nikasema nikuombe kitu. Ndio, niombe tu kijana. Nahitaji dada yangu awe salama kwanza. Alafu pili nahitaji kuelekea nyumbani kwa babangu mkwe. Sawa, nitakufanikishia hiko cha pili, ila cha kwanza wakati anazungumza Akaingia mwanausalama ambaye jana nilikuwa nimetumia simu yake. Akanikabidhi simu yake iliyokuwa inaita na namba iliyokuwa inapiga ni namba ya Mama Kamila. Taratibu nikaipokea na kisha nikaiweka sikioni mwangu. Hello Ethan. Pole sana mwanangu. Nimepata habari ya kwamba jana usiku kuna watu walihitaji kukua. Ndiyo mama. Oh jamani. Pole. Ila ulinzi si umeimarishwa? Ndiyo mama, nahitaji kuja kwako lakini. Sawa, nitawasiliana na mkuu aliyopo hapo. Kama yupo hebu mkabidhi simu. Sawa. Hapo hapo nikamkabidhi simu mkuu huyo upelelezi. Aliweka sikioni mwake na akaanza kusikiliza kwa muda. Ndio. Okay, sawa sawa madam. Sawa, nalifanyia kazi hilo. Mkuu huyu wa upelelezi alikata simu na kunitazama usoni mwangu. Sasa kijana, ngoja kwanza nizungumze na dokta. Kama kuna matibabu yoyote aweze kukupatia ili tuweze kuondoka. Nikamwambia sawa. Mkuu huyu wa upelelezi alitoka ndani humu na kuniacha mimi nikiwa niko peke yangu. Msikilizaji, ghafla jini ambaye ni Ethan akakaa pembeni yangu huku akiwa anatazama usoni mwangu.
Ethan, kuna hali mbaya ambayo inakwenda kutokea hivi sasa.
Ethan jini alizungumza huku akionekana kujawa na wasiwasi mwingi sana usoni mwake. Nikamwambia hali gani?
Kuna muda ninajihisi kupoteza nguvu kwenye utawala wangu.
Sijakuelewa.
Ni hivi, kuna kaka yangu kwenye ufalme wa kishetani. Anahitaji kuchukua nguvu zangu kwa nguvu, ikiwa mimi ndio mtawala halali ambaye nilikabidhiwa madaraka na baba yetu.
Sasa hapo tunafanyaje rafiki yangu?
Sijui Ethan, na sitaki niwe karibu nawe kwa kipindi hiki, kwa maana ya kwamba ataihamishia vita yake kwako, kutokana na kwamba hapendi kabisa kiumbe kinachoitwa binadamu. Hapendi kabisa hata kuwasikia. Akishikilia utawala, basi mimi nimekwisha.
Habari hii ya huyu jini Ethan ilinifanya kwanza nikae kimya huku nikiwa nimejawa na wasiwasi mwingi mno, kwani yeye ndiye tegemezi langu kwenye mambo mengi mno.
Ethan, naogopa mwenzio, na naomba unisaidie kunishauri jambo.
Kwani katika ulimwengu wenu wa kimajini hakuna majeshi huko?
Yeye ndo alikuwa mkuu wa majeshi yote toka baba alipokuwa hapo. Hivyo amri kubwa zote za kijeshi wanajeshi huwa wanasikiliza kutoka kwake. Sasa hivi nimebakiwa na majeshi machache sana ambayo hakika hayawezi kufanya chochote kwa kaka yangu.
Da, Mungu wangu.
Ndo hivyo, na ili niweze kupata nguvu zaidi inabidi nianze kumwaga damu za binadamu, jambo ambalo sihitaji kulifanya kabisa.
Umwage damu za binadamu kivipi?
Ninywe damu zao, na nikianza kunywa sitokuwa kama hivi. Nitakuwa mbaya, nitakuwa muuaji rafiki yangu.
Da. Hapo mlango ukafunguliwa. Aliingia daktari pamoja na mkuu wa upelelezi. Walinitazama usoni mwangu huku daktari akitabasamu kidogo. Daktari akasema, samahani bwana Ethan kwa kile kilichotokea jana usiku. Daktari alizungumza huku akiwa amesimama mbele yangu. Ethan huyu jini hakupotea kuelekea sehemu yoyote ile, hakupotea zaidi tu kukaa hapa pembeni yangu huku macho yake akimkazia daktari huyu. Daktari na mkuu wa upelelezi walikuwa hawamuoni huyu jini ambaye ni Ethan, kwani macho yao hayana uwezo kabisa wa kumuona. Mimi nikasema nashukuru dokta na asante pia. Sasa tumeutazama mwili wako, naona bwana hauna tatizo lolote lile.
Ethan, nahitaji kumnyonya huyu dokta damu yake. Nahitaji nguvu Ethan.
Hapo jini huyu Ethan alizungumza huku akinyanyuka kwenye kitanda. Nilimshika mkono na kumkalisha chini, jambo ambalo lilimfanya huyu mkuu wa upelelezi anitazame kwa muda kidogo, kwani kitendo cha mkono wangu kunyanyuka alikuwa amekishuhudia vizuri, ila hajaona ni kitu gani nilichokishika. Ikanibidi mimi kurudia tena kitendo hicho ili mradi tu kumpoteza mawazo aliyokuwa anayafikiria. Nashukuru dokta. Au unajihisi hali mbaya? Hapana dokta, hapana, niko sawa. Sawa basi, tunakushukuru kwa uwepo wako kwenye hospitali yetu. Nashukuru sana dokta. Dokta huyu aliondoka ndani humo huku Ethan akiwa amemkazia macho kweli kweli. Kijana, tayari magari yapo kwa ajili ya safari. Sawa kamanda, naomba unipatie dakika moja. Sawa sawa, hamna shida.
Mkuu huyu wa upelelezi alitoka ndani humo na nikabaki mimi pamoja na huyu jini ambaye ni Ethan. Nikamwambia Ethan, watakufanya jambo gani? Tambua yule ni binadamu.
Nahitaji damu Ethan.
Sawa, natambua hilo. Ila kunywa damu yangu. Ethan alinitazama kwa mshangao, kwani maamuzi yangu niliyoamua kuyachukua sijui kama nitakuwa hai au la, lakini tu nilimwambia hivyo.
Siwezi Ethan kunywa damu yako.
Jaribu. Ukinywa damu yangu mimi unayenipenda, na imani hutokuwa na mawazo ya kwenda kunywa damu za watu wengine. Hapo nilizungumza huku machozi yakinilengalenga usoni mwangu. Ethan alinitazama huku akiwa hana la kuzungumza. Nilimkabidhi mkono wangu kulia ili hata kama ni kuninyonya damu basi aninyonye kwenye mishipa ya damu. Taratibu Ethan alianza kupeleka mkono wangu mdomoni mwake. Meno yake manne, mawili ya chini na mawili ya juu, yaliongezeka urefu. Taratibu aliweka mkono wangu kwenye meno yake, ila kabla kuweza kuninyonya aliushusha mkono wangu chini huku jasho likiwa linamwagika usoni mwake.
Siwezi kufanya hivyo Ethan. Siwezi.
Alizungumza Ethan huku akihema sana. Okay, sawa. Naomba uweze basi kuiongoza hiyo tamaa yako vizuri kama ulivyoweza kuiongoza kwangu. Sihitaji umdhuru mtu yoyote. Ethan, wewe ni kiumbe kizuri. Sio kila kiumbe cha asili yenu kina wema wa kibinadamu kama unavyonionyesha wewe. Tafadhali usifanye baya kwa mtu yoyote. Sawa?
Sawa.
Hapo nikamshika Ethan bega na kisha nikatoka ndani humu. Nikaongozana na walinzi hawa hadi kwenye gari mbili nje ya hospitali ambapo nikakuta waandishi wa habari wako Waandishi hawa wa habari wakaanza pale kutuzongazonga huku wengi wakihitaji kuweza kupata habari yoyote ile kutoka kwangu. Tuambie bwana juu ya kutekwa kwako, mwandishi mmoja alizungumza. Vyombo vya usalama vitazungumzia hilo baada ya upelelezi wao kuweza kukamilika. Niliposema hivyo nikaingizwa ndani ya gari na walinzi hawa na safari ilianza huku nikiwa nimewaacha waandishi wa habari wakiwa na maswali mengi sana ya kuniuliza. Ethan, umewajibu vizuri sana waandishi wa habari. Nashukuru sana kamanda. Vipi wale wanafunzi waliotekwa, kuna jambo lolote kama serikali ambalo limewafanyia? Ndio, kuna vikosi ambavyo vimeagizwa kwenda nchini Somalia kuwakomboa wasichana hao. Kuna kitu chochote ambacho wanahitaji watekaji? Hakuna wanachokihitaji. Kwa hiyo wamewateka tu. Ya, ila kama watakuwa wanahitaji chochote basi tutaweza kuwapatia hicho wanachokihitaji. Sawa afande. Niliuliza maswali hayo na hii ni kutokana na kwamba nilikuwa nahitaji kufahamu ukweli wa mambo. Tulifika nyumbani kwa kina Kamila, nikakuta pale ulinzi ukiwa umeimarishwa maradufu. Kamila alitoka ndani na kunikumbatia kwa nguvu huku akionekana kutokuwa na furaha kabisa. Ethan, ninaogopa mwenzio. Usiogope mpenzi wangu. Nilizungumza huku tukiwa tumekumbatiana na Kamila, tukaachiana na kisha tukaingia ndani. Tulimkuta baba Kamila na mama Kamila wakiwa wamekaa sebuleni. Walikuwa wamekaa pamoja na watu wengine wa kiserikali wakitazama taarifa ya habari. Mimi nilisalimiana nao huku nao nyuso zao zikiwa zimejawa na majonzi sana. Kuna kitu gani kinachoendelea? Nilimuuliza Kamila kwa sauti ya unyonge mno. Wamesema kwamba baada ya nusu saa watamua msichana mmoja kwa kumchinja na hadi sasa hivi zimebaki dakika 5. Oh my God, Mungu wangu. Nilizungumza huku nikitazama TV hii kubwa iliyopo humu ndani. Ndani ya dakika walizoahidi hawa magaidi. Kweli bwana, TV hiyo ilionyesha video ya magaidi wanne, wawili wakiwa wamesimama mbele ya tambaa moja jeusi, huku ikiwa na maandishi ya Kiarabu. Sura zao walikuwa wamezificha kwa kuzifunika vinyago na kuacha macho tu. Gaidi mmoja akawa amemshika mwanafunzi huyo kichwa chake huku mwingine akiwa ameshika jambia kali mno. Wakaanza kuzungumza maneno ya Kiarabu, huku mmoja kati ya watu wa humo sebuleni alikuwa anatutafsiria kile Kiarabu ya kwamba wanamwomba Mungu kwa sadaka ambayo wanakwenda kuitoa. Simu ya gaidi ambaye alikuwa ameshika jambia ilianza kuita pale simu yake. Akaipokea na kuiweka sikioni mwake. Akaitikia na baada ya muda akairudisha mfukoni mwake. Ethan Klopp, unatakiwa kuleta boksi jeusi, la sivyo vifo vya wanafunzi hawa wote vitakuwa mikononi mwako. Baada ya gaidi huyo kuzungumza maneno hayo, video hiyo iliishia hapo Na kuwafanya watu wote sebuleni hapo wanigeukie mimi, wakanitazama kwa mshangao mkubwa mno, kwa sababu nilikuwa nimetajwa na wale magaidi. Butwa lililonipata hakika toka kuzaliwa kwangu, sina kumbukumbu ni lini liliwahi kunishika. Kila mtu nilikuwa ninamtazama, nilikuwa ninaona mawenge mawenge ambayo yalikuwa yamenifanya kwanza niweke mikono yangu kichwani huku machozi yakinilengalenga. Kamila alinishika mkono wangu kulia. Pale tulianza kuondoka eneo hili na kisha tuliingia ndani kwake. Kamila alinikumbatia kwa nguvu sana huku machozi yakitumwagika sote, akaniambia Ethan, nikamwambia Unajua chochote kuhusiana na hili jambo? Swali la Kamila kwanza liliniacha mdomo wazi, lakini hapo mapigo ya moyo yalikuwa yananizidi kunienda kasi vibaya mno. Kamila alinitazama kwa muda kidogo na kisha kaniomba nilale kitandani na kisha akatoka humo chumbani. Nilinyuka kitandani kwa haraka, nikatembea mpaka kwenye kioo, nilivua pale shati langu nikaanza pale kujichunguza sehemu ambayo mwanasheria alikuwa amezungumzia kwamba nilikuwa nimewekewa ramani ambayo itanisaidia mimi kulipata hilo box jeusi. Nilifanikiwa kuiona hiyo sehemu, jambo ambalo kwanza lilinifanya nijawe na uoga mkubwa mno. Mlango ukafunguliwa, akaingia pale baba Kamila na taratibu akatembea mpaka hapa nilipokuwa nimesimama. Akaniambia Ethan. Aliniita hivyo. Baba Kamila aliniita kwa sauti ya upole mno huku akikaa kwenye kiti maalum cha dressing table. Nikaitikia naam. Naomba uniambie mwanangu, kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na hawa maadui magaidi? Hapo nilikaa kimya huku nikimtazama baba Kamila usoni mwake. Nafsi moja inanisukuma nizungumze ule ukweli, lakini nafsi nyingine inanikataza kuzungumza jambo la aina yoyote. Naomba uniambie ukweli mwanangu. Unajua tumeshangazwa sana na hawa magaidi kuweza kukutaja katika hili swala. Kama unafahamu ni wapi lilipo hilo boksi jeusi, basi naomba uwapatie ili watoto waweze kuwa salama. Siwezi mzee wangu. Siwezi. Nilizungumza kwa hasira huku nikimtazama baba Kamila. Nilivaa shati langu na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Baba Kamila akaniwahi na kisha akanikamata mkono wangu wa kulia akaniambia, Ethan, zungumza ukweli ili tuweze kukusaidia katika hili. Tambua ninakwenda kuwa rais. Okoa maisha ya wale wasichana. Nikasema siwezi kufanya hivyo mzee wangu. Mamilioni ya watu wanakwenda kufa duniani wakifahamu ni wapi lilipo hilo box. Ni bora wafe hawa. Itatuuma, ila si kwenda kuona dunia ikiangamia kwa ajili ya wachache. Hapo nilizungumza kwa ujasiri sana huku nikimtazama baba Kamila usoni mwake. Nilifungua mlango wa hiki chumba na kisha nikatoka. Nilikutana na Kamila kwenye korido. Ebana, nilimpita kwa kasi pasipo kumsemesha kitu cha aina yoyote. Aliniita Ethan, Ethan. Kamila aliniita huku akiwa ananikimbilia. Nilikatiza sebuleni kwa kasi nikatoka nje na kumfanya Kamila naye azidi kunifuata kwa nyuma. Nilifika kwenye gari nililokuwa nimekuja nalo hapa nyumbani. Kamila alinishika mkono na kunigeuza kwa nguvu. Ethan, una tatizo gani mpenzi wangu? Siwezi kuiacha dunia iangamie kwa ajili ya watoto wachache. Acha wale waangamie ili dunia iweze kuwa salama. Unamaanisha nini Ethan? Mbona sielewi unachokizungumza? Kamila aliniuliza kwa mshangao kidogo, mshangao ambao sikuhitaji kuweza kuujali. Nilifungua mlango wa gari na kisha nikaingia ndani. Kamila naye akaingia ndani ya hili gari na kwa bahati mbaya hatukumkuta dereva. Ethan, naomba uniambie ni nini kinachoendelea. Hebu niambie basi mpenzi wangu. Kamila alizungumza huku akinishika mashavu yangu. Nikatazamana naye kwa muda kidogo huku nikiwa ninamwagikwa na machozi usoni mwangu. Tafadhali Ethan, niambie ukweli. Hii yote ni kwa ajili yako Kamila. Kivipi mpenzi wangu?
Nilifahamu juu ya kutekwa kwa wale wenzako, na ndio maana nilikuambia usiende kwenye ile nchi. Lengo lao kubwa lilikuwa ni wewe. Hapo Kamila alijawa na mshangao mkubwa mno, huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Nikamwambia, unakumbuka kuna siku nilikupigia simu? Nilikwambia kwamba usiende Somalia. Unakumbuka? Kamila alitingisha kichwa akimaanisha kwamba anakumbuka. Nikamwambia nilikuwa nina maana ya kuzungumza vile Kamila, nilikuwa nina maana yangu, ila hukuhitaji kunisikiliza mke wangu. Uliamua kwenda huko. Ngoje kwanza Ethan, ulijuaje kama nitatekwa? Swali la Kamila likanifanya kwanza nikae kimya. Nikakumbuka masharti ya yule jini Ethan ya kwamba sipaswi kumwambia binadamu yeyote juu ya uhusiano wangu wa urafiki kati yangu mimi na yeye. Na endapo nikivunja makubaliano hayo ni kosa kubwa ambalo yule atakayefahamu hii siri basi ni lazima tu atauawa. Ethan, wewe ni nani? Kamila alizungumza huku uso wake ukianza kujawa na ndita nyingi zilizokuwa zinaashiria kwamba alikuwa na hasira. Taratibu akaanza kuniachia huku akirudi nyuma nyuma hadi akatoka kwenye mlango wa gari. Nikamwambia mimi ni Ethan. Kwani unanifahamu leo Kamila? Hapana Ethan. Wewe ni nani? Na kwa nini umesema wasichana wale wafe ili dunia iweze kuwa salama? Eh? Kamila alizungumza kwa ukali huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Nikamwambia wewe ndo chanzo cha wenzako kutekwa Kamila. Na hiyo yote ni kwa ajili ya uhai wako. Mimi sijawahi kuona hilo box jeusi, ila mwilini mwangu nina ramani ya kuweza kunionyesha ni wapi lilipo hilo box jeusi. Box hilo jeusi limejaa kanuni na mbinu za kutengeneza mabomu ya hatari ya nyuklia ambayo hao magaidi wakiweza kuyapata, mamilioni ya watu watakufa duniani. Nilizungumza huku nikimtazama Kamila usoni mwake. Magaidi wanatumia kigezo cha wasichana hao ili niweze kuwapatia hizo kanuni za kutengeneza mabomu ya nyuklia. Wewe hizo kanuni umezitolea wapi? Eh? Umezitolea wapi? Babu yake mzee Klopp ndiye alikuwa mwanzilishi wa hizo kanuni. Alikuwa ni genius wa kutengeneza mabomu ya nyuklia katika utawala wa Adolf Hitler. Si serikali inayopaswa kuwa na mabomu hayo, bali haitakiwi mtu yeyote kuwa na mabomu hayo, mke wangu. Hapo nilivua shati langu na kisha nikamgeukia Kamila. Nilimuonyesha sehemu hii ambayo nilikuwa nimehifadhiwa hiyo ramani. Nikamwambia unapaona hapa mgongoni? Hapo ndipo ilipohifadhiwa ramani ya kuniwezesha mimi kufahamu lilipo hilo boksi jeusi, mpenzi wangu. Tafadhali nakuomba hii siri usimweleze mtu aina yoyote. Endapo utanisaliti katika hili, na pia kwa Mwenyezi Mungu, haki ya Mungu, sitokwenda kukusamehe kamwe Kamila. Kamwe. Nilizungumza kwa msisitizo huku nikimtazama Kamila usoni mwake. Kamila hakunijibu chochote zaidi tu kunikodolea macho tu. Jambo ambalo kidogo sasa likaanza kunipa wasiwasi naye. Siwezi kuachia hii formula kwenye maisha yangu. Sitaki dunia iweze kulia kwa ajili yangu. Sitaki dunia iangamie kwa ajili yangu Kamila. Tafadhali nakuomba unielewe kwenye hilo jambo Kamila. Kwa hiyo nahitaji marafiki zangu wafe kwa ajili ya dunia, si ndio? Ndio. Kwa haraka Kamila alishuka kwenye gari hili akaubamiza mlango kwa nguvu. Alianza kutembea kuelekea ndani. Nilimshuhudia akiingia ndani. Kwanza nilishusha pumzi taratibu huku nikiwa nimejawa na mawazo mengi mno. Baada ya kama dakika mbili niliwaona walinzi zaidi ya 10 wakilizunguka hili gari huku wakiwa wameshika bastola mikononi mwao. Nilimwona Kamila na wazazi wake wakitoka ndani mwao huku wakishuhudia hili tukio. Mlinzi mmoja akaniamrisha nishuke ndani ya hili gari. Nilimtazama Kamila kwa macho makali mno, kwa maana yeye ndiye mtu aliyekwenda kutoa hii siri. Nilifungua mlango kwa nguvu na walinzi wakanivamia pale, huku mmoja akinipiga mtama nikaanguka chini. Nilipigwa pingu mikononi mwangu huku mikono ikiwa imerudishwa nyuma. Kamila alinifuata mpaka hapa nilipokuwa nimelazwa chini kama vile mhalifu mkubwa. Akasema, siwezi kuacha rafiki zangu wafe kwa ajili yako. Mpelekeni huyu na muhakikishe kwamba anazungumza ni wapi lilipo hilo box jeusi. Sawa? Sawa madam.
Hii sikuamini aisee, kama Kamila anaweza kunibadilikia kiasi hiki. Kamila sio kutoa amri namna hii mbele yangu. Nikaita Kamila. Niliita kwa nguvu huku machozi yakinimwagika usoni mwangu. Walinzi hao walianza kunipeleka mpute mpute mpaka kwenye moja ya chumba chenye kiti kimoja tu. Nilifungwa pale miguu yangu na mikononi mwangu kwenye hiki kiti. Mlinzi mmoja mwenye mwili mkubwa kiasi alivua pale koti lake la suti, akakunja mikono ya shati lake hili jeupe huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Akaniuliza, liko wapi boksi jeusi? Mlinzi huyo aliniuliza kwa sauti nzito, yani kama vile hanifahamu kabisa kwenye maisha yake. Ebana, alinitandika kofi zito la shavu na kunifanya nihisi maruerue. Kwani toka kuzaliwa kwangu sijawahi kukutana na kofi zito kama hili. Akaniuliza tena, ni wapi lilipo boksi jeusi? Nikasema sijui. Akanitandika makofi mawili mfululizo papa, mpaka nikapata kuona kiza kidogo, lakini nikasema mimi sijui chochote. Nilijikaza kuzungumza na ndipo mlango ukafunguliwa. Aliingia Kamila huku akiwa ameongozana na mwanaume mmoja aliyekuwa ameshika kibegi kidogo chenye msalaba mwekundu. Akasema, "Dokta, angalia mgongoni mwake." Kamila alizungumza huku akiwa amenikazia macho usoni mwake. Damu zinazonichuruzika pembeni ya mdomo wangu zilinifanya nizidi kumchukia Kamila. Wapi umesema? Daktari huyo alizungumza na kumfanya Kamila kuzunguka nyuma ya mgongo wangu. Hapana. Nilikataa asiniguse. Daktari alinigusa sehemu ambayo ndo nilikuwa nimefanyia upasuaji na kuhifadhiwa ramani hii ya siri. Daktari huyo alifungua kibegi chake na kisha akatoa pale bomba jipya la sindano, akavuta dawa ya ganzi na kisha akanichoma katika sehemu hiyo. Kwa nini unafanya hivyo Kamila? Funga kinywa chako Ethan. Nimeshakwambia siwezi kuacha marafiki zangu wafe kwa ajili yako. Kamila, kwa hili sitokusamehe kamwe. Potelea pote, maisha ni muhimu kuliko mapenzi. Kamila alizungumza kwa dharau huku nikihisi ninavyopasuliwa sehemu hiyo ya mgongoni mwangu. Dokta akasema, mbona hakuna kitu? Daktari alizungumza hivyo mara baada ya kunifanyia huo upasuaji. Daktari, angalia vizuri. Hakuna kitu cha aina yoyote humu ndani. Si unajionea mwenyewe. Mchane tena. Kamila alizungumza bila hata huruma yoyote. Daktari alitii hiyo amri na aliendelea kunifanyia upasuaji huu ambao ni batili kwa upande wangu, kwani sikufurahia mimi kufanyiwa hiki kitendo. Baada ya dakika kama mbili, daktari akatoa jibu lile lile kwamba hakuna kitu chochote alichokiona nyuma ya mgongo wangu. Shit. We mbuzi, zungumza, ni wapi ilipo ramani? Kamila alizungumza huku akinishika mashavuni mwangu. Alinigandamiza mashavuni mwangu kwa vidole vyangu. Nilitabasamu kwa dharau huku nikimtazama usoni mwake. Kama amekosa kuona sehemu hiyo, basi hata mimi mwenyewe sifahamu ni sehemu gani ambayo hiyo ramani imefichwa. Kamila kanitandika makofi kadhaa usoni mwangu pasipo kuangalia ni wapi anapiga, kwani makofi mengine yalikuwa yametua usoni mwangu. Sema Ethan, ni wapi ilipo hiyo ramani? Kamila alizungumza kwa jazba, hasira, huku akilia. Alianza kunitingisha tingisha mwili mzima mpaka akasababisha kiti hiki nilichokuwa nimekikalia kikaanguka. Nyanyueni, Kamila aliwaambia walinzi wake, wakaninyanyua na kiti changu mzima mzima, wakanikalisha. Kamila, ni miaka mingapi mimi na wewe tumefahamiana? Ni miaka mingapi mimi na wewe tumekuwa pamoja? Ni miaka mingapi tumeishi pamoja na kufanya mengi tukiwa pamoja? Leo hii utu wangu haupo. Leo hii sina thamani kabisa mbele yako, si ndio? Nilizungumza kwa upole sana huku machozi yakinimwagika usoni mwangu. Yote yametokea kwa ajili yako wewe uwe hai. Kwa nini lakini unanihukumu kwa vitu ambavyo havina msingi? Nyamaza!
Kamila alizungumza huku akinitandika kofi jingine la sikio upande wa kushoto. Mwili mzima wa Kamila ulikuwa umebadilika rangi na kuwa mwekundu. Nilikupenda we mtu mweusi, nikiamini kwamba una roho nzuri, kumbe una roho mbaya. Unakuja kuniambia eti niache wenzangu wafe kwa ajili ya dunia? Sitaki kujua dunia ina nini, dunia na mambo gani. Nachotaka rafiki zangu wawe hai. Umenielewa wewe? Kamila alizungumza huku akiendelea kulia kwa uchungu mno. Nikasema, Kamila, mimi sifahamu ni wapi lilipo hilo box. Ethan, usitake kujua na roho mbaya kiasi gani. Ninataka box jeusi ili wenzangu wakaokolewe. Sifahamu ni wapi lilipo hilo box. Ufahamu, si ndio eh? Haujui eh? Ndio. Kamila alitoa simu yake mfukoni na kuniwekea video inayoonyesha dada Mary akiwa amewekwa chini ya ulinzi mkali huku macho yake yakiwa yamefungwa na kitambaa cheusi. Sasa basi, dada yako yuko njiani analetwa hapa. Haki ya Mungu, usiponieleza ukweli Ethan, ninakwenda kumua mbele yako kishuhudia. Sitojali wewe ni mtu ninayempenda au la, ila ni lazima nitamuua. Kamila alizungumza kwa msisitizo na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa kiasi cha kuzidi kumchukia Kamila. Hazikupita hata dakika 5, dada yangu Mary aliingizwa ndani humo, akasukumizwa chini huku mikono yake ikiwa imefungwa na kamba. Ethan, ni wapi lilipo hilo box jeusi? Kamila alizungumza huku akikabidhiwa bastola na mmoja wa walinzi wake. Kamila kaielekeza bastola hiyo kwenye paja la dada Mary. Wifi, dada yangu Mary aliita hivyo huku akijaribu kuangaza angaza alipokuwa amesimama Kamila. Ebana, mlio wa risasi ukanifanya nilie kwa nguvu mno, kwani risasi hiyo ilikuwa imempiga dada Mary kwenye paja la mguu wake wa kulia na kumfanya garigari chini kwa maumivu makali mno. Machozi mengi yalizidi kunimwagika machoni mwangu. Hasira yangu ndo ikazidi kupanda mpaka ilifikia kiwango nikaanza kumwagikwa mpaka na mafua puani mwangu. Sikuamini kama Kamila ninaishi naye siku zote na kumchukulia kama mtu wa maana sana kwangu, kumbe ana roho mbaya kiasi hiki. Sema, boksi liko wapi? Kamila alizungumza kwa hasira huku akiwa amemwelekezea dada Mary bastola kichwani. Kilio cha dada Mary kilizidi kuweza kunipagawisha kabisa, kwani kila jinsi anavyolia ndivyo damu inavyozidi kumwagika kwenye kidonda chake. Niko tayari kuwasaidia kuhakikisha kwamba unalipata hilo box. Zungumza, wapi ilipo? Ghafla mlango wa kuingilia humu ndani ukavunjwa. Alisimama jini Ethan pale mlangoni huku kucha za vidoleni mwake zikiwa zimechongoka kwa sentimita kadhaa. Walinzi wa Kamila walianza kumshambulia kwa kumpiga risasi mfululizo. Hapakuwa na risasi hata moja ambayo iliweza kumdhuru huyu jini Ethan. Risasi zilivyokwisha, jini huyu Ethan kwa kasi ya ajabu alianza kuwaua walinzi hawa wa Kamila huku akiwachomoa mioyo yao, jambo ambalo lililomfanya Kamila kuogopa mno mpaka haja ndogo ilianza kumwagika. Ndani ya sekunde kadhaa walinzi wote wa Kamila wakawa wako chini huku tayari wakiwa ni marehemu. Jini huyu Ethan alianza kumfuata Kamila aliyezidi kurudi nyuma nyuma mpaka kafika ukutani akakosa kabisa sehemu ya kwenda. Ethan alinitazama usoni mwangu huku akiwa anasubiri amri ya mimi nitoe amfanye nini huyu, amue au la. Nilimuita kwa ishara ya macho Ethan. Jini huyu Ethan akanifungulia kamba pamoja na pingu nilizokuwa nimefungwa. Kwa haraka nilimwahi dada Mary chini pale alipokuwa amekaa. Nilitaka kumfungua kitambaa chake, ila nilivyoangalia maiti hizi niliona hakuna haja ya kumfungua kitambaa chake. Nilimwacha na kuanza kutembea mpaka alipokuwa Kamila. Nikamwambia Kamila, nilikwambia kwamba sitokusamehe kwa kuitoa siri yangu. Nilizungumza huku nikimkazia macho Kamila usoni mwake. Sikujua kwamba nipo na mtu aina gani. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi kwenye kila jambo. Sio mahusiano na wala sio mambo mengine. Nadhani umenielewa. Mimi na wewe tumemalizana. Kamila alitingisha kichwa kimaanisha amenielewa. Ghafla ving'ora vya gari za polisi vinavyokuja katika eneo hili vilinifanya nimtazame jini huyu Ethan ambaye ni mwenzangu. Yeye alikuwa ameshafanya mauaji makubwa vibaya mno. Nikamwambia ondoka na dada yangu. Jini huyu Ethan akaniambia, vipi kuhusu wewe?
Nikamwambia nahitaji kuwepo hapa hapa, sitaki kukimbia na kuwa mtu anayetafutwa. Jini Ethan akanitazama usoni mwangu. Kwa haraka akanirudisha kwenye kiti changu, akanifunga kamba niliyokuwa nimefungwa hapo awali. Akamshikisha Kamila bastola, akamsimamisha Kamila mbele yangu, akamfanya Kamila awe ameninyoshea ile bastola. Nikamuuliza, unafanya nini? Utaona. Ethan jini huyo alinijibu hivyo, na baada ya kufanya alichokifanya akamkumbatia dada Mary na kuondoka naye katika hili eneo. Polisi wakaingia humu ndani wakiwa na silaha. Polisi wote wakabaki wakiwa wameshikwa na bumbuazi kubwa mno. Kwa haraka ilibidi wamwahi Kamila wakampokonya ile bastola aliyokuwa amenielekezea mimi. Ethan, uko salama kweli? Askari mmoja aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Askari hao wakaanza kunifungua pingu pamoja na kamba. Sehemu ambayo alikuwepo dada Mary kulikuwa kuna mwili wa mlinzi mmoja. Kamila kila analoulizwa na askari hawa juu ya hiki kilichotokea hapa alikuwa anashindwa kuzungumza. Utaeleza nini sasa? Utaeleza nini hata kama ungekuwa wewe msikilizaji? Hapo nikatolewa nje na madaktari wa kitengo hiki cha polisi. Walianza kunishughulikia pale jeraha lililopo mgongoni mwangu, huku wote wakiwa na shauku ya kuhitaji kuweza kunihoji maswali. Sikuweza kuwaona wazazi wa Kamila katika eneo hili zaidi ya watu wengine. Mmejuaje niko hapa? Nilimuuliza mmoja wa maaskari aliyekuwa ananishughulikia jeraha langu. Akasema tulipigiwa simu na mama Kamila, akisema kwamba mtoto wake amekuteka na amesikia milio ya risasi ikitokea huku. Mama, ndio. Ilikuwaje mpaka imekuwa hivi kwani? Hapo kwanza askari huyo aliponiuliza hivyo nilishusha pumzi huku nikifikiria usaliti aliofanya mama Kamila kwa mwanae. Unajua niliwaona wazazi wa Kamila wakimkimbilia mtoto wao aliyekuwa amewekwa chini ya ulinzi mkali mno. Ilibidi nimuulize huyo askari, hivi una uhakika kwamba mamake Kamila ndiye alipiga hiyo simu kweli? 100%, siwezi kukudanganya. Mamake Kamila ndo amepiga simu. Nikamtazama Kamila jinsi alivyokuwa anakumbatiwa na wazazi wake. Kitu kinachonishangaza ni kulia kwa mama yake. Jambo ambalo lilinifanya nijiulize maswali kama aliamua kumsaliti mwanae, na kama aliamua kumsaliti mwanae, kwa nini sasa hivi ameamua kulia kwa ajili ya huyo huyo mwanae? Kamila akaingizwa kwenye moja ya gari la maskari. Baba Kamila alionekana kuzungumza na askari hao, ila hapakuwa na askari ambaye alikuwa anamsikiliza, na kila askari alikuwa anafuata sheria za nchi zinavyokwenda. Yaani sheria inasema hata kama wewe ni mtoto wa kiongozi, ukifanya makosa ni lazima watakukamata tu. Mama Kamila alianza kutembea huku akitufuata kwa kasi katika eneo hili ninalopatiwa mimi matibabu. Akasema, Ethan, nini ulichokifanya? Eh? Mama Kamila alizungumza kwa ukali sana huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema, mwanao ndiye aliniteka mimi na kunisababishia majeraha mgongoni mwangu. Mama Kamila alinizaba kofi moja zito la shavuni mwangu na kuwafanya maskari hawa wa kike waliokuwa karibu na eneo hili kumzuia, kwani kufanya hivyo navyo ni kuvunja pia sheria. Ole wako mwanangu afungwe, nitahakikisha na wewe unafungwa. Mama Kamila alizungumza kwa hasira sana huku akiondolewa katika hili eneo. Hapa ndipo nikatambua kwamba mchezo wote wa kupiga simu atakuwa ameufanya yule jini Ethan, jini mwenye uwezo wa kujibadilisha kila aina ya mtu amtakaye yeye. Nilipomaliza kupatiwa matibabu na mimi nikaingizwa kwenye gari la polisi na safari ya kuelekea makao makuu ya polisi ikaanza. Ukimya ndani ya gari hili ulikuwa umetawala kiasi cha kunifanya sasa nizidi kusongwa na mawazo kichwani mwangu. Mahusiano yangu na Kamila yamebadilika sana na kuzalisha uadui mkubwa sana. Mipango yote ambayo tulikuwa tumeipanga kwenye maisha yetu pale tutakapoingia kwenye ndoa, ndio tayari imeshavurugika. Nikafika katika kituo cha polisi, nilikuta kundi kubwa la waandishi wa habari wakitusubiria, mpaka nilijikuta nikijishangaa na kujiuliza wametokea wapi hawa. Waandishi wa habari waliendelea kufanya kazi yao ya kuchukua kila tukio linaloendelea, huku wengine wakiwa na shauku ya kunihoji, ila polisi waliwazuia na nikafanikiwa kuingia ndani ya jengo hili, jengo kubwa la ghorofa zaidi ya 30. Niliingizwa kwenye chumba cha mahojiano, nikaachwa peke yangu. Nikaanza kukumbuka tukio la Ethan, jinsi alivyokuwa akiwaua walinzi hao, na mbaya zaidi amewachomoa chomoa mioyo yao. Ethan. Nilimuita kimoyomoyo huyu jini, na baada ya sekunde kadhaa Ethan akakaa kwenye kiti kilichopo mbele yangu. Tulikuwa tumetenganishwa na meza tu. Yaani hapa jini huyu Ethan nilikuwa namtizama mbele yangu naye ananitazama.
Ilibidi nimuulize, vipi dadangu, yuko sehemu salama?
Ndio. Nimemweka dada yako sehemu salama kabisa na kidonda chake kimepona.
Na vipi kuhusu Kamila?
Bado namkumbuka huyo mpuzi?
Hapana, ila nataka kufahamu ya kwamba yuko wapi.
Yupo kwenye chumba cha mahojiano.
Ni kitu gani ambacho kimempata mpaka kuwa vile?
Ni hasira tu ndio imempelekea yeye kuwa vile.
Sasa hii kesi ataibeba yeye?
Na kusikiliza wewe. Kama unahitaji apotelee jela, nipo tayari hii kesi kuweza kumgeuzia yeye.
Hapo nikakaa kimya huku nikimtazama Ethan usoni mwake. Uzuri mazungumzo yetu hakuna binadamu yeyote anayeweza kuyasikia. Nikasimama kwenye kiti na kuanza kuzunguka ndani ya chumba hiki huku nikiwa na tafakari ni kitu gani nimjibu huyu jini Ethan. Nikakumbuka maisha ya nyuma ambayo tuliishi mimi na Kamila, maisha ambayo kila mmoja alikuwa akituzungumzia sisi. Nikakumbuka kipindi cha utoto jinsi alivyokuwa akinitetea shule kutokana na ubaguzi wa rangi ulivyokuwa kipindi hicho. Jini huyu Ethan akaniambia,
fanya maamuzi yaliyo sahihi.
Ethan alizungumza huku akiwa amesimama nyuma yangu. Nikasema hivi, huko mbeleni hata kuja kunidhuru kweli huyo?
Ni ngumu sana kuzungumzia vitu vya mbeleni, kwani dunia hubadilika kila kukicha.
Hebu sikia, kanseli hii kesi upande wake. Yaani iue kabisa hii kesi kwa upande wake.
Sawa. Nitambambikizia kesi daktari aliyokufanyia upasuaji huko nyuma.
Kwani yule daktari hukumua?
Yuko hai. Utaona nitakachokifanya. Na hata ukiulizwa maswali hakikisha kwamba unamtetea Kamila kwamba bastola alishika kwa ajili ya kujitetea mara baada ya kukuta dokta akiwaua walinzi wake kwa kuwachomoa mioyo yao.
Hivi hilo linaweza likakubalika kweli?
Ndio, linakubalika. Huku mimi nitatengeneza ushahidi wote na kila jambo litakwenda vizuri.
Okay, sawa. Hapo Ethan alinishika bega na kisha akapotea katika hili eneo. Mlango ukafunguliwa, aliingia mzee mmoja wa makamo. Mzee huyo alikaa kwenye kiti alichokuwa amekalia jini Ethan. Akaniambia, habari yako bwana Ethan. Alisalimia huku akinitazama usoni mwangu. Taratibu nikarudi kukaa kwenye kiti nilichokuwa nimekikalia. Sasa Ethan, nahitaji kufahamu ni kitu gani kilichotokea. Kutokea wapi? Kwenye eneo la tukio. Mzee huyo aliponiuliza hilo swali, nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku nikiwa nimeinamisha kwanza kichwa changu chini. Nikamtazama mzee huyu. Nikasema, nilipotoka hospitalini leo asubuhi, nilielekea nyumbani kwa wakwe zangu. Nikiwa pale, jina langu lilitajwa kwa magaidi. Na nina imani ya kwamba utakuwa umeona video ile. Yaani kweli kabisa, ile video magaidi kutaja jina lako nimeiona. Basi hapo hata mimi mwenyewe nilichanganyikiwa kwa kweli. Na niliingia chumbani kwa Kamila kwa muda kidogo. Babake aliingia chumbani mule akihitaji ufafanuzi juu ya box hilo jeusi ambalo kwa kweli hata mimi mwenyewe sifahamu. Naam, nilizungumza kwa upole sana huku nikimtazama mzee huyu usoni mwake. Nikamwambia, mzee wangu, mimi baada ya kutoka nje nyumbani kwa kina Kamila, nikiwa niko ndani ya gari, Kamila naye aliingia ndani ya gari. Ila baada ya muda kidogo alitoka na kuelekea ndani. Kwa nini Kamila atoke kwenye gari? Kwa sababu tulipishana kauli za kimapenzi. Kauli gani hizo? Mzee, mahusiano yangu mimi na Kamila sio ya kuhojiwa. Kwani wewe na mke wako hamkuwahi kugombana? Okay, sawa, endelea kijana. Ni kwamba walinzi wakanizunguka huku akiwa wamenishikia bastola, wakiniamrisha nitoke ndani ya gari. Mmoja wao akanipiga mtama, nikaanguka chini, walinipiga pingu na kunipeleka katika ile nyumba ya pembeni mliponipata. Mlinzi mmoja alinipiga sana huku akinilazimisha kunihoji ni wapi lilipo hilo box jeusi, ila sikuweza kumjibu chochote zaidi tu ya kuendelea kunipiga. Ilikuwaje walinzi wale tukakuta wamekufa? Ni daktari aliingia ndani ya chumba hicho kwa kuweza kuvunja mlango. Sijui alikuwa na nguvu za aina gani. Walinzi walijaribu kumshambulia kwa risasi, ila cha kushangaza yule daktari akufa. Alianza kuwatoa mioyo yao mmoja baada ya mwingine. Mpaka anaingia Kamila pale alikuta watu wote wako chini. Alishika moja bastola huku akijaribu kumshambulia daktari yule, kwa maana ya kwamba alikuwa katika hatua za kuniua mimi kwa kunitoa moyo. Kwa hiyo wewe Ethan unataka kusema kwamba Kamila hahusiki na chochote?
Atahusikaje na tukio hilo ikiwa yeye ndiye aliyekuja kuniokoa? Kwa nini ulikamatwa na walinzi wake? Hilo sio swali langu sasa. Kimuuliza mgombea urais. Ni kwa nini walinzi wake walinikamata? Unakumbuka chochote juu ya daktari? Ndiyo nakumbuka. Baada ya kuwaua wale walinzi alinipasua hapo nyuma ya mgongo wangu. Sikujua anatafuta nini, ila kabla hajamaliza anachokifanya ndipo Kamila alipotokea. Sawa, tunashukuru sana kwa maelezo yako. Kwa hiyo naweza nikaondoka? Tutakufahamisha mara mahojiano yetu yatakapoweza kuisha. Mzee huyu akatoka chumbani humu na kuniacha mimi nikiwa peke yangu. Lakini ghafla tu punde jini Ethan akarudi tena, akaiweka miguu yake juu ya meza huku akitabasamu sana.
Ethan, rafiki yangu, naomba kitu kimoja.
Kitu gani unataka?
Namuhitaji nimuoe dadako.
Dadangu Mary au dadangu yupi?
Huyo huyo Mary. Sikuwahi kufahamu kama ni mzuri kiasi kile dada yako.
Sawa. Ni wewe na yeye. Mimi sipo kwenye hayo makubaliano yenu.
Nashukuru kwa hilo.
Ethan hapo akaondoka na kuniacha peke yangu. Mlango ulifunguliwa. Akaingia mwanasheria wa kampuni huku akiwa ameongozana na mzee ambaye alikuwa amenihoji hapa maswali. Nikaruhusiwa kuondoka hili eneo. Pole sana boss. Nashukuru. Mwanasheria alinipa pole. Tukatoka nje tukakutana kundi la waandishi wa habari ambao walikuwa na mhoji Kamila na wazazi wake. Waandishi wa habari waliponiona mimi wakakimbilia wote kwangu, wakanizingira huku kila mmoja akihitaji kuweza kunihoji swali lake. Sikuwajibu chochote hawa waandishi wa habari, nikatembea mpaka walipokuwa wamesimama Kamila na wazazi wake, nikasema, mmenionyesha uhalisia halisi wa familia yenu na nawashukuru. Sawa. Ila Kamila, kuanzia hivi sasa sahau kwamba kuna mwanaume ulishawahi kumpenda anayeitwa Ethan. Na wewe mzee, natoa asilimia zangu za mchango nilizokuchangia kwenye kampeni zako. Tusijuane kuanzia hivi sasa. Asanteni. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, huku mwanasheria wangu akiwa amesimama nyuma yangu, tukaondoka eneo hili na kumwacha Kamila akiangua kilio kizito sana ambacho kiukweli sikuhitaji kukijali, kwani alichokuwa anakitafuta kwangu tayari ameshakipata. Tukaingia ndani ya gari la mwanasheria na kisha tukaondoka katika hili eneo. Hivi una simu ya ziada ambayo huitumii? Ya, ndio, nayo. Naomba uniazime kwa muda. Kweli mwanasheria wangu akanikabidhi simu yake. Nikaingia katika mtandao wa Twitter nikaandika neno ya kwamba mimi na wewe imekwisha, it's over. Ndani ya dakika mbili nikapata ujumbe wa maswali mengi sana, kwani watu wengi sana nilikuwa nimewaacha njia panda. Yaani ni kama nilikuwa nimeandika fumbo. Wapo waliohisi labda matatizo yatakuwa yamekwisha, na wapo waliohisi ya kwamba mimi na Kamila mahusiano yetu yamekwisha. Sikuhitaji kujibu swali la mtu yoyote, nikawaacha hewani hivyo hivyo. Tukafika nyumbani. Nikawakuta pale dada Mary na mama wakiwa wamekaa sebuleni. Kidogo Bi Jeni Crop macho yake yalikuwa hayaoni vizuri, ila ni mtu makini anayenifahamu vizuri mno, hata harufu yangu tu anaifahamu. Akaniita, Ethan mwanangu. Bibi Jeni Crop alizungumza huku akiitanua mikono yake, nikamfuata alipokuwa amekaa nikamkumbatia kwa nguvu. Pole sana mwanangu. Nikamwambia asante mama. Dada Mary alinitazama kwa macho makali mno. Ethan, naomba tuzungumze. Dada Mary alizungumza huku akinyanyuka kwenye sofa alilokuwa amekalia. Tukaongozana mpaka chumbani kwake. Ethan, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Dada Mary alizungumza huku akiwa amenikazia macho. Mimi nilikaa kimya huku nikijifikiria ni kitu gani ambacho ninaweza kumwambia dada Mary akanielewa. Dada Mary, sijakuelewa. Ethan, kuna mambo yametokea kwenye masaa kadhaa hapa nyuma. Sijaelewa na sijui ilikuwaje. Hebu naomba uniambie nijue. Kuna mambo yanayoendelea. Ila nakuomba unipe muda, kila jambo likikaa vizuri basi nitakujulisha. Ethan, nahitaji kujua sasa hivi. Muda huo naongea na dada Mary, ghafla katokea Ethan ambaye ni jini. Alitokea ndani ya hiki chumba na kumfanya dada Mary kupiga kelele. Ila niliwahi kumziba mdomo wake ili kelele zake zisimshtue mama aliyekuwa amekaa sebuleni. Dada Mary macho alimtoka kwa maana ya kwamba katika maisha yake hakuwahi kuona mtu akijitokeza ghafla mbele yake.
Nikamwambia dada, nakuomba utulie. Hello Mary. Ethan huyu jini alizungumza huku akikaa kwenye moja ya kiti humo ndani, huku akiwa amevalia suti ya dhahabu kabisa. We ni nani? Dada Mary alizungumza huku akiutoa mkono wangu mdomoni mwake. Mimi ni Wajina kama mdogo wako. Wajina ndo nini? Naitwa Ethan. Nimekuwa na urafiki na mdogo wako toka kipindi alipokuwa mtoto mdogo, na nimekuwa msaada mkubwa sana kwake. Shindwa na ulegee katika jina la Yesu. Kumbuka hata mimi ninamfahamu Yesu, na tumepewa mamlaka ya hapa duniani. Siwezi kushindwa pale ninapokuwa nina nia njema kwako. Ethan jini huyu alizungumza kiustaarabu huku akiwa amejawa na tabasamu pana mno. Muonekano wa Ethan wa leo kidogo ni tofauti. Kwanza umri wake unaendana na dada Mary, tofauti na siku nyingine anavyonijia katika makamu yangu kabisa, na siku nyingine ananijia katika makamu tofauti tofauti. Yaani ni mtu ambaye anabadilika badilika. Ila siku hii ya leo alikuwa amekuja katika umbile ambalo anaendana kabisa na dada Mary. Yaani wanaendana, yaani ukisimama hivyo wanaendana kwa kila kitu. Na alikuwa amependeza sana kwa muonekano wake ambao hakika ulikuwa unamvutia mno dada Mary. Dada, zungumza hapo na wajina wangu, mimi nakuja mara moja. Dada Mary akataka kunifuata, ila Ethan huyu jini akamnyoshia mkono na akamtuliza na kumfanya ashindwe kwenda popote. Taratibu dada Mary akamfuata Ethan sehemu alipokuwa amekaa, wakaendelea kuzungumza. Mimi nilifika sebleni, nilimkuta mwanasheria wa kampuni akizungumza na mama. Ethan, kuna habari njema hapa. Habari gani tena mwanasheria? Wanafunzi wameokolewa na majeshi ya Marekani, majeshi ya Ufaransa na majeshi ya Uingereza. Mwanasheria huyo alizungumza huku akinionyesha picha za matukio hayo kwenye simu yake. Nikasema hawa waliopigishwa magoti ndio watekaji? Nilizungumza huku nikimtazama mpiganaji mmoja baada ya mwingine wa kundi hili la Al-Shabaab. Mwanasheria huyo akaniambia ndio. Ah, mbona ni wengi aise? Ya, ni wengi sana. Watoto wa kike wanapandishwa kwenye helikopta ya jeshi, watapelekwa Afrika Kusini, wanafanywa uchunguzi wa kiafya na kisha wataletwa huku Ujerumani. Sasa Mungu ni mwema kwa kweli. Je, wao wapiganaji wao wamepelekwa wapi? Hayo ni mambo ya kijeshi zaidi, sijaweza kufahamu kwa kweli. Ethan mwanangu. Naam mama. Naomba tuzungumze. Taratibu nikakaa pembeni ya mama. Nikamwomba kwa ishara huyu mwanasheria tupishe na atangulie katika ofisi katika jengo moja hivi liko nje kidogo ya jumba hili. Ndio mama, nakusikiliza. Umeshawahi kuzungumza na dada yako kuhusiana na swala lake la kuolewa? Hapana mama, sijawahi kuzungumza naye kabisa. Hebu basi jaribu kuzungumza naye. Unajua umri wa dada yako unakwenda sasa. Hajapata mtoto wala hajawahi kuniletea mwanaume wa kunitambulisha. Au unataka mimi nife ndo nikishakufa ndo azae? Nitazungumza naye mamangu, wala hata usijali kwenye hilo. Hebu ongea naye bwana. Nahitaji kufa nikiwa nimemshika mjukuu wangu. Au kama yeye anachelewa muwai basi umpatie Kamila ujauzito. Kauli hii kwanza ilinifanya nikae kimya kwa muda kidogo. Nikatazama katika mlango wa kuingilia humo ndani. Nilimwona Kamila akiwa amesimama kwa unyonge sana, huku mikononi mwake akiwa ameshika kipochi hivi kidogo. Ah, huyu ni Kamila? Bibi Jane Klopp aliuliza huku akinitazama. Nilimkazia macho Kamila kwa maana kwamba mimi na yeye tayari mahusiano yetu yalishakwisha, na nilimwambia mimi na wewe tumemalizana. Ya mama, ndo yeye Kamila. Oh, karibu mkwe wangu, karibu. Kamila alianza kutembea kwa unyonge mpaka alipokuwa mama. Alimkumbatia na kuanza kuangua kilio, jambo ambalo lilinifanya nizidi kukasirika vibaya mno. Unalia nini mwanangu? Mama, ni Ethan. Kamila aliendelea kulia huku akiendelea kumkumbatia Bibi Jane Klopp. Nilitamani pale kuwaachanisha, ila nilishindwa kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa sihitaji Bibi Jane Klopp afahamu ya kwamba mimi na Kamila tuna utofauti kati yetu. Ethan amekufanya nini tena? Kamila, njoo tuzungumze. Ethan, mbona sauti yako imebadilika? Umegombana na mwenzako eti eh? Bibi Jane Klopp alizungumza kwa upole huku akiachana na Kamila. Nikasema pana mama, ni mambo tu ya kawaida. Mbona mwenzio analia?
Sijamzoea kumuona Kamila akiwa hivi na amekuwa mnyonge kweli. Eti Kamila, niambie ni kitu gani kimetokea, niambie. Kamila alinitazama kwa macho ya uoga huku akiwa amejawa na wasiwasi mwingi mno. Macho yangu ninayomtazama nayo ni dhahiri shahiri inaonyesha kwamba nimekasirika na ninamzuia kwa ishara ya macho kuto kumwambia Bibi Jane Klopp kitu cha aina yoyote. Ethan. Kamila alikaa kimya mara baada ya kukiweka kidole changu kimoja mdomoni kumwashiria kwamba kae kimya. Sasa Ethan amefanya nini? Mama, nilimwambia Kamila kwamba nina acha kucheza mpira maishani mwangu na ninataka kusimamia biashara za baba, na ndio kitu ambacho kimemuumiza sana. Hapo ilibidi nidanganye, niongee uongo ili mradi kuficha tofauti zetu mimi na Kamila. Kwani Bi Jane Klopp endapo atafahamu juu ya matatizo yanayoendelea hivi sasa, na imani ya kwamba ndio utakuwa mwanzo wake wa kufa kwa pressure. Kwa nini Ethan, eh? Ikiwa marehemu baba yako alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Hebu fuata nyayo zake bwana, usiwe hivyo, eh? Ujue ni wengi utawaumiza, si yeye tu, hata wale mashabiki zako Ethan. Kweli kabisa mama, nilishamwambia hilo na timu yake imekataa kuingia uwanjani kwa mechi zilizobaki kwa ajili yake. Wanahitaji arudi uwanjani. Kamila naye akaendeleza uongo wangu ili mradi tu kumfunga akili Bibi Jane Klopp. Oh, Ethan, sio vizuri bwana. Kumbuka hizi kampuni zina wasimamiaji. Eh? Hebu sikiliza kilio cha mpenzi wako na ufanye maamuzi ya kuto kumuumiza Kamila. Tambua kwamba Kamila anakupenda na anakuhitaji na ndio maana anaumia sana kwa maamuzi yako. Sawa mwanangu, usiache mpira bwana. Bi Jane alizungumza kwa sauti ya upole na iliyojaa hekima ndani yake. Nikamwambia sawa mama. Unajua siku ambayo baba yako alikuwa na staff kucheza mpira, tulilia sana. Nilishazoea kukaa uwanjani na kushangilia. Nilijisikia furaha zaidi pale alipokuwa akifunga goli. Hivyo natambua maumivu ya kama mke wa mchezaji mpira. Ethan mwanangu, nakupenda sana tena sana. Hebu jaribu kufurahisha moyo wa mpenzi wako huyu Kamila. Sawa mwanangu? Sawa mama, nimekuelewa sana. Na kuahidi nitakuhakikishia kwamba nitarudi uwanjani. Kweli mme wangu? Kamila alijaribu kuzungumza huku akiwa na furaha ya uongo. Nikamwambia ndiyo mke wangu. Nilizungumza hilo neno ndiyo mke wangu, lakini huku moyoni mwangu kulikuwa kumejawa na hasira na maumivu makali mno. Haya, nyanyukeni mkatafute mtoto huko. Bi Jane Klopp alizungumza maneno yaliyomshangaza sana Kamila, ila sikuhitaji kumuonyesha Kamila sura ya furaha. Tukiwa kwenye korido kuelekea chumbani kwangu, kwenye mlango wa dada Mary, nikasikia miguu ya kimahaba. Nikajikuta na tabasamu tu, kwani Ethan ambaye ni jini, najua tu uko kwani anafanya mambo yake. Mimi nikaingia chumbani kwangu na Kamila. Kamila alipoingia akafunga mlango kwa ndani. Kamila alipiga hatua moja mbele na kisha akapiga magoti chini huku machozi mengi yakiwa yanamwagika usoni mwake. Ethan, nimevumilia japo kukaa kwa nusu saa peke yangu na kujiaminisha kwamba sina mwanaume ninayempenda kwenye maisha yangu zaidi yako wewe. Nimeshindwa Ethan pasipo wewe. Kamila alizungumza huku mimi nikiwa nimekaa kitandani. Nilikuwa namtazama tu usoni mwake. Ni bora ningekuwa nimewahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Ningesema basi acha niende kwake nitulize moyo wangu. Ila Ethan, sina mwanaume mwingine zaidi yako. Ethan, ninakupenda sana mume wangu. Nakuhitaji sana mpenzi wangu. Nilihisi njia niloitumia itakuwa ni rahisi kwangu kujua ni wapi lilipo box jeusi, ila kumbe ndo nilikuwa nakupoteza Ethan. Nakupenda sana. Ndio jinsi hivi babako alivyokutuma ili nisitoe asilimia zangu za pesa zangu nilizokuwa nimewekeza kwenye kampeni zake, si ndio? Ethan, siko hapa kwa ajili ya babangu. Nipo hapa kwa ajili ya upendo wangu kwako. Kumbuka nilisheka ahadi kwenye maisha yangu. Nikikukosea wewe ni lazima nitajua. Kumbuka siku nilipohitaji kujitupa gorofani kwa ajili ya penzi lako. Ungejitupa tu. Sasa hivi tungekuwa tumeshakusahau wewe. Nilimjibu Kamila kwa dharau iliyochanganyikana na hasira. Kamila alinitazama kwa macho yaliyojaa huruma huku akionekana ni mtu anayejutia kwa maamuzi yake.
Nisikilize Kamila. Ulinishikia bastola mimi kama jambazi. Ulinidhalilisha na wale vibaraka wako. Walinipiga. Walinifunga pingu pasipo huruma ya aina yoyote. Nilikupa kipimo kidogo tu kama mwanamke kwenye maisha yangu. Nilikuwa nahitaji kufahamu, je, nina mwanamke sahihi kwenye maisha yangu? Kumbe hapana. Umenionyesha moyo wa kishetani ambao hata mtu wa kawaida tu anashangaa kwa kweli ulichokifanya. Kwa nini lakini? Kwa nini Kamila? Mangapi ambayo tulifanya siri Kamila? Mangapi ambayo tulipanga kwenye maisha yetu bibi na wewe Kamila? Okay. Aya, okay, sawa. Kwa mfano mimi, sawa, mimi ni gaidi. Na wewe ndo mke wangu. Umeulizwa na polisi ni wapi nilipo. Kwa hiyo ungewapa ushirikiano wa polisi wanikamate mimi, si ndio Kamila? Nakuuliza Kamila. Unatingisha kichwa kukataa nini? Acha unafiki bwana, mtoto wa kike wewe. Unakataa nini hapa? Umenionyesha dhahiri sheria kwamba wewe sio mwanamke wa kuoa Kamila. Umenibagua kirangi. Umeniita misokwe kisa na rangi nyeusi. Sawa, mimi ni sokwe. Nakuomba usinipende. Usinipende na usokwe wangu. Nitatafuta sokwe mwenzangu, niishi naye na nitavumiliana naye kwenye shida na raha, tabu na majanga kama ulivyonifanyia leo. Toka nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu. Ah. Nilizungumza kwa kufoka sana mpaka mishipa ya damu ilinivimba katika mikono yangu. Kamila taratibu alisimama na akaanza kunifuata kwa hatua za taratibu, jambo ambalo lilinifanya niamke pale kitandani. Nikamfuata sehemu alipokuwa, nikamrudisha mlangoni ili aweze kuondoka zake. Kitendo cha kumshika mkono wake, akachomoa kisu cha kukunjua ndani ya kipochi chake, alinichoma kisu cha tumboni mwangu, jambo ambalo lilifanya nihisi maumivu makali mno ambayo toka kuzaliwa kwangu sikuwahi kuyapata. Ni bora tufe wote kuliko kuendelea kukukosa wewe. Kamila mara baada kuzungumza maneno hayo, akakichomoa kisu hicho kwa nguvu tumboni mwangu na kisha naye akakijichoma tumboni mwake na akawa ndo wa kwanza kuanguka chini, huku nami nikianguka pembeni yake. Bwana nikusihi tu ya kwamba mtu wangu usikose katika sehemu ya 6 kupata kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Bwana, story ndo kwanza kama imeanza hivi. Bwana, mzigo mtamu wa power. Hey. Asikwambie mtu. Bwana, tukutane katika sehemu ya 6. Mimi naitwa Ankojay, mzigo mtamu uliotayarishwa na kuandaliwa na Eda Zeria Jimsulu. Asante kwa sasa na kwaheri.